Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 09. Kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada Tour 2026, vipaji vya mikoa, Asili Yetu TV.
Yes, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV. Mimi naitwa Anko G, niko nyuma ya kamera, lakini tuko na mgeni wetu mkoani Njombe. Kuna jambo lake ambalo amekuja kulifanya na siku zimeisha kweli kweli. Tukutane kesho Agreement Hoteli. Yawezekana kuna vitu ambavyo wewe unajiuliza kwamba Njombe inakuwaje kuwaje, lakini mtaalamu tuko naye hapa, mwandaji wa tukio, yeye atatupa feedback yote ya matukio yote ambayo yatakuwepo siku ya kesho. Karibu sana Asili Yetu TV.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye hakufahamu unaitwa nani?
Mi naitwa Dorcas Francis Mwilafi, ndiye Zone Director wa Miss World Tanzania Southern Highlands.
Okay. Ni mkazi hasa wa wapi wewe?
Okay, kwanza kwa asili yangu mimi ni asili yangu ni huku nyanda za juu Yes, mimi ni mwenyewe wa Iringa Isimani kabisa.
Kusini. Okay. Isimani sehemu gani kule?
Yes.
Tumeishi kule.
Kengeza.
Ikengeza. Nishakuwa naenda kununua alizeti huko Ikengeza, ila Mbilole.
Okay. Yes.
Karibu sana Njombe.
Yes, asante sana, lakini ya mara nyingi kwa makazi yangu nakuwa niko Dar es Salaam.
Okay.
Yes. Kwa hiyo hata nilipochukua hii franchise kwa sababu huko ni nyumbani, nikaona hiki ni kitu ambacho naweza kufanya huku kwetu. Yeah.
Okay.
Yes.
Tunavyokutazama kama director, ni director ambaye sasa tumedili hasa na nini?
Okay. Hili ni tunasema hii ni platform, ni jukwaa la kuwafanya wasichana waweze kuonyesha talent zao, waweze kuonyesha miradi kazi yao ambao wanaweza kuirudishia jamii kwa namna tofauti. Ipo mingi ya walimbwende ambao wameweza kupata mataji haya na kuyafanyia vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaposema hata kauli mbiu yetu sisi Miss World Tanzania Southern Highlands, tunasema sisi we are the big seven, we feed the nation, we are the Southerners. Kwamba sisi ni kwa sababu katika mikoa saba ya nyanda za juu kusini ambao ni Iringa, Njombe, Mbeya, Katavi, Rukwa, Songwe, sisi ni wakulima ya namba moja, ndio tunalisha taifa kwa asilimia kubwa sana. Chakula kingi cha nchi hii kinatoka nyanda za juu kusini. Kwa hiyo tumeamua kuibeba hiyo slogan. Lakini tukisema sisi we are the Southerners, kwamba sisi ndio watu wa nyanda za juu kusini. Lakini vile vile upande huu kuna masuala ya uwekezaji, kuna madini, kuna utalii, ambapo kuna vyanzo vingi sana vya utalii. Sasa sisi hii limekuwa ni platform pia ya kutangaza vivutio na fursa mbalimbali zilizopo katika nyanda za juu kusini, pia tukihusanisha na sera yetu ya mambo ya nje ya nchi ambayo inasema ni kwenye diplomasia ya kiuchumi, yani economic diplomacy, ambapo kuna swala zima la kuchochea masuala ya kibiashara, sema tuna facilitate trade investment. Sisi tumekuwa kama mabalozi.
Okay.
Yes, kwa hiyo sio tu mtu anavyosikia kwamba hawa ni walimbwende basi anaanza tu kwamba hawa ni warembo wako tu wanapita na nini. Hapana. Kuna kazi ya ziada ambayo tunaifanya kwamba sisi ni mabalozi wa nyanda za juu kusini, lakini mabalozi wa taifa letu katika nyanja na anga ambazo hizo nimeweza.
Okay, hapo umeeleweka sana. Sasa hivi tumeanzia Njombe ndio tunaanza au tayari kuna mikoa mingine tumeshapiga?
Kwa sababu hii franchise kwa mara ya kwanza, ndio maana unasikia inaitwa Miss World Tanzania Southern Highlands, kwa mara ya kwanza tumeifanya Njombe, lakini kuna ile tunasema usahili au auditions umefanyika Iringa na Mbeya, ambapo Iringa iliweza kukutanisha mikoa ya Iringa, Njombe na Ruvuma. Alafu Mbeya imekuwa ni Mbeya, Katavi, Rukwa na Songwe. Kwa hiyo sasa kwa mara ya kwanza ile grand finale ndo tunasema finali imefanyika Njombe. Ila baada ya Njombe sasa tutakuwa tuna rotate, tutakuwa tunazunguka sasa mkoa kwa mkoa hivyo. Kwa hiyo tumeanza Njombe. Yes.
Okay.
Umetisha sana. Na mapokezi Njombe tumeyaonaje?
Mapokezi yamekuwa ni mazuri sana kwa sababu ni kitu ambacho ni kitu kipya. Ingawa mashindano ya urembo yalikuwepo, yapo na watu wanajua yanafanyika, lakini kwa namna ambayo tumeweza kuitangaza, kuisema jinsi itakavyofanyika Njombe, kila mtu amekuwa very positive. Watu wamelichukulia vizuri na watu wanatamani kuja kuona, maana mtu anakuuliza kweli tuna warembo wapo? Okay, Njombe, hebu ngoja tuone Njombe.
Njombe, Njombe.
Yes, lakini wapo na sio hivyo tu, na itawapa fursa pia hata watu wa Njombe pia kujua vivutio ambavyo vipo Njombe, lakini watu wanakuwa wanaona vitu vya kawaida, maana sisi tukienda tunavihype zaidi. Yes.
Okay. Na changamoto gani ambazo tumekutana nazo wakati wa maandalizi hasa tukiwa kwenye mkoa wetu wa Njombe? Kwa sababu tunatambua kwamba mkoa wa Njombe ni mkoa ambao bado ni mpya na mambo haya ndo yanakuja sasa.
Ya changamoto ya kwanza ni kupata muda mwingi kumweleza mtu kwanza kwamba hiki ni nini, kinafanyikaje hivyo.
Okay.
Na cha pili, kwa sababu watu wameshazoea matamasha ya muziki, band na nini, kwa mtu anauliza kwa nikija naona tu warembo alafu yes, kwa hiyo yes, inakuwaje kuwaje?
Inakuwaje kuwaje? Okay.
Kwa hiyo imekuwa ni kitu unasema wazungu wanasema awareness, yani imekuwa ni zaidi ya kuwaelezea watu, kuwafafanua. Na mimi sijaiona kama ni changamoto, nimeona ni kitu kizuri kwamba watu wanataka kujua Wakinga, Wabena ni watu wenye pesa zao nyingi na wana biashara zao.
Wabena. Okay.
Kwa hiyo hata kwenye swala la kupata wadhamini mtu anaweza ni mpaka ajue kwanza, lakini so far so good, watu wamelipokea vizuri, yani kwamba changamoto ni hiyo, tunataka kujua ili swala la urembo hili yani limekaeje, alafu warembo wanaonekana wako Dar es Salaam, wako huko Njombe.
Njombe hatujazoea hayo mambo.
Yes, hatujazoea. Kwa hiyo perception au tunasema huo mtazamo ndio imekuwa ni changamoto, lakini mtu anasema okay, kwa sababu ni kitu kipya, ngoja tuone.
Okay. Kitu gani ambacho unajivunia tangu ulipofika Njombe? Kwa sababu ulini promise kama wiki moja iliyopita kwamba Asili Yetu niko Njombe, na mimi leo nikasema wacha tukutafute madam ili atujulishe hawa walimbwende wameshafika na wanajisikiaje sikiaje hali ya hewa nini.
Yeah.
Yes.
Okay, kwa kweli najivunia sana kufika Njombe. Njombe na vitu vizuri sana sana, kwa sababu kama tumesema sisi vyakula vyetu vingi vinatoka Njombe.
Njombe.
Nani angeweza kuwaza kwamba apple ya Njombe iko very competitive sokoni?
Okay.
Yaani kwamba iko na thamani inaweza kushindana na apple yoyote huko sokoni. Kwa nini? Ni apple asili, organic, tofauti na apple nyingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimenivutia sana na actually nimeweza kupata niyo fursa nyingine sasa kwamba tumeona okay, tunazinadi apple za Njombe.
Nyingine. Okay. Okay.
Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza, ukiacha vyakula na nini, kitu kingine nikapenda sana Njombe.
Okay.
Njombe na vivutio vingi sana vya utalii. Unaona mto Ruhuji, Bwawani pale, Tanwat, yale ni maeneo ambayo yes, na tutaenda tena.
Yes. Kote huko madam tumeshaenda.
Hayo ni maeneo ambayo yamenivutia sana kwamba ni kitu ambacho tunapaswa kusema kwa sauti kuu sana, kwa sauti ya juu, na sisi kama Miss World Tanzania Southern Highlands hili swala tutalisema kwamba tuna vitu vya kuviona.
Okay. Okay. Yes.
Kwa hivyo kwa mimi nilipofika Njombe na huu muda niliokaa, nimependa vitu hivyo sana kwenye masuala ya kilimo, ambapo mtu yoyote anaweza akawa na fursa ya kuongeza thamani vitu vinavyotoka Njombe.
Okay.
Tukiweka lebo tu pale apple za Njombe, Tanzania finest apples, tunaenda sokoni.
Lazima zitoke. Okay.
Yes, na tukianza kusema sasa vile vivutio, bwawa lile, mto Ruhuji, maporomoko na maeneo mengine, ni vitu ambavyo vya thamani sana, tunaweza tukavisema kwa sauti. Kwa mimi hizi siku ngapi nimejivunia sana kukaa Njombe.
Okay. Sana. Okay. Sasa hivi inawezekana kuna msichana anakutazama, anatamani kuingia kwenye hiyo sekta ya warembo, walimbwende mnaita. Okay, ni vitu gani nitakiwa azingatie?
Kwanza kabisa uzuri wa sura, moyo, umbo, siku hizi kwenye urembo, yaani uzuri wa sura, umbo, sijui uzuri wa ndani ya moyo wa mtu kwenye urembo sasa hivi, hivyo ni nyongeza tu.
Uzuri wa sura?
Cha kwanza kabisa anatakiwa awe ana mradi kazi unaoweza kubadilisha jamii aliyopo. Yaani akijiona mimi ni mrefu mwembamba nafaa kuwa misi, siku hizi hivyo bwana, hivyo ni vigezo vya nyongeza. Kwanza kuna miradi kazi, kuna kitu kinaitwa Beauty with a Purpose Project.
Okay. Okay.
Yaani kwamba urembo wenye, maana kusema purpose, urembo wenye dhumuni.
Wenye dhumuni.
Yes. Ndio maana nasema beauty with a purpose.
Okay.
Yaani kwamba ni lazima uwe una urembo wenye Dhumuni. Kwa minajili gani? Kuna changamoto nyingi sana kwenye jamii, masuala ya afya, elimu, masuala ya wanawake, masuala ya watoto. Sasa wewe ndio na suluhisho, na sio tu matatizo, vile vile kwa mfano Njombe huku sisi unaona tunasema we are the big seven, we feed the nation. Kuna sekta labda wewe una mradi kazi wako wa kupromote swala zima la utalii. Yaani wewe cha kwanza mtu anayenitazama, msichana anayetamani urembo, yani cha kwanza kabisa awaze awe ana kitu ambacho anaweza akakifanya cha tofauti chenye manufaa kwa jamii. Alafu ndio hivi vigezo vingine vyote vinafuata. Maana hata ukiwa mrembo sana ukija tukikuuliza wewe ndugu una mradi kazi gani au bado una biashara gani? Kuna wasichana anakuambia sisi tunafanya saluni. Kwa hiyo sisi tunataka tutafanya skills, yani tutaongezea ujuzi vijana wenzetu. Wewe tunakuchukua. Lakini ukija wewe tu ni mrembo, baby doll, haifanyi kazi dunia nzima hiyo saizi.
Una kitu Umeeleweka sana madam. Tunapokutazama madam, wewe unapenda kwenye maisha yako unapenda chakula gani hasa?
Kwanza mimi napenda pilau sana.
Kwa nini pilau?
Napenda spice food, napenda vyakula vyenye viungo viungo, lakini mimi napenda pilau afu napenda nyama sana.
Na mziki gani unapenda kuusikiliza?
Injili zaidi, yes, wa Mungu.
Injili.
Lakini mimi ni mtu ambaye naweza kusikiliza pia aina nyingine za muziki.
Za muziki.
Yes, as long as ni mzuri. Na sina nini? Tunasema nini? Sina, yani mimi siendi na trend. Yaani kuna watu ambao kuna trend inaendelea basi mimi muziki wote mzuri wewe na uelewa, unakonga nyoyo, napenda.
Okay. Kabla hatujapewa nafasi ya kuwa director, tulishashiriki kuwa Miss nini?
Mimi sijawahi kushiriki kama mimi kwenda kwenye stage, lakini mimi nimeshiriki. Unajua mdau wa masuala ya urembo, mimi nimefanya fashion designing sana.
Ya urembo, fashion.
Kwa sisi tunawavalisha warembo. Yes, kwa mimi ni kitu kwa kesho kutawaka sana.
Kesho kutawaka.
Yes, kufanya styling yani ile mitindo, yani kumwambia mtu unatakiwa uvae hivi vile, unatakiwa uweje na nini. Kwa mimi nimekuwa mdau wa masuala ya urembo, naweza sema maisha yangu yote.
Yote.
Yes, yani
Ndo mfumo wako sasa hivi unaishi humo.
Tangu zamani, yani tangu mimi hata kama sijaenda kwenye shindano la urembo kufanya chochote, lakini mtu ambaye nimekuwa nafuatilia haya masuala. Kwa hiyo hata mimi kuchukua tu franchise ni kitu ambacho nakipenda. Yaani cha kwanza napenda sana.
Unapenda Okay, mimi nataka kujifunza kitu kabla ya kufanya jambo fulani. Unatakiwa uwe na uwezo nacho au unakipenda?
Cha kwanza, penda kitu unachokifanya. Cha kwanza.
Cha kwanza.
Unajua unaweza ukawa una uwezo wa kufanya vitu, alafu hivyo vitu vile vile huvipendi. Unajua ukikipenda kitu utakifanya kwa ubora zaidi. Na naweza kusema Mungu ana roho ya ubora. Alitengeneza sisi kwa ubora. Yes, ukiwa unaomba vitu kwenye maombi yako, unaomba Mungu, naomba pia roho ya ubora. Sawa, Mungu anapenda vitu vya bora.
Bora.
Kwa hiyo unaona alitupenda sisi. Kwa hiyo ukipenda kitu utakifanya kwa ubora. Kwa hiyo wewe kabla hujaanza kufanya kitu unaweza kipende, hata biashara yako ipende. Hata ikikupa changamoto utaweza kusustain, utaweza kukaa hapo kwa sababu hicho kitu unakipenda. Hata ukiwa unapenda mke wako au mume wako nyumbani utamvumilia kwa sababu unampenda.
Umetisha sana director wangu madam, umetisha sana tu. Kwa sasa hivi makazi yako Dar es Salaam. Okay, huwa tunapata nafasi ya kurudi kule Isimani kule. Ukirudi Isimani wanakuchukuliaje?
Kwa sababu ujue mimi sio mtu ambaye nakuja nyanda za juu kusini kama likizo. Mimi nafanya vitu vyangu vingi, mara nyingi nitakuwa nipo around. Na pia wananichukulia mtoto wao wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Yes, unajua nyumbani kwenu ni kama umeenda shule boarding. Ukirudi nyumbani watu wanakuona umerudi nyumbani. Yaani hawakuoni kama ni mgeni. Wewe mtoto wako akienda shule boarding akirudi unamuona tu okay, amerudi. Kwa hiyo hakuna kipya. Kwa sababu kurudi kuanza kuwatishia ndugu zako. Yes, kwa sababu ni yule yule, wanakujua, wanakufahamu.
Okay. Mpaka sasa hivi tumebakiza masaa machache kuelekea siku sasa ya kutimua vumbi. Wana Njombe wameshajiandaa, waliolipia tiketi tunawapenda sana na tunawasalimia sana sana, lakini pia tiketi bado zinapatikana eh?
Ndio, tiketi bado zinapatikana. Zipo, tuna tiketi za shilingi 20,000, 30,000 VIP na VVVIP. Hiyo ni meza ya watu 10 ambayo ni 300,000, na tiketi zinapatikana pia Agreement Hotel, Kings FM, Uplands FM.
Wewe.
Yes,
Kesho kuna waka.
Lin kwa vipodozi na sehemu nyingine. Pia wapige simu zetu namba 0712932430 Watapata tiketi zao. Na ninawasisitiza watu wa Njombe, sisi ni matycoon, yes, wafanyabiashara.
Kesho.
Nunua tiketi yako leo mapema ili wewe kesho unakuja tu unaingia ukumbini. Mambo ya kukaguana kaguana mlangoni, mambo ya kizamani sana. Mambo ya kizamani sana.
Ya kizamani.
Yaani leo jioni saa 12 tumefunga mahesabu kwamba unasema mimi nimeshanunua tiketi yangu ninayo, kesho sitaki usumbufu. Fika tu onyesha tiketi yako unaingia ndani. Hivyo kwa hiyo nawasisitiza sana.
Moja ya vitu ambavyo waliolipia kadi na wale ambao wanatazamia kulipia kadi wajivunie nini baada ya kulipia kadi? Ukumbini kutakuwa na hali gani? Sababu Njombe tunawajua sisi Njombe.
Kwanza kabisa, kabla hata hajaanza kuona hao warembo wenyewe, atakutana na watu tofauti tofauti. Kuna mtu pale pengine benki alikuwa anataka kwenda pale kufanya mazungumzo yake kibiashara, lakini akawa hajapata nafasi na mvua zilikuwa zinanyesha, atakutana naye pale. Kwa hiyo yes, connection namba moja, watu wata network sana. Alikuwa na jambo lake pale, anamuona kiongozi wake yupo, aenda akamwambie mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, Amwambie mheshimiwa, amwambie kamanda wa polisi RPC, kuna maswala hapa tunayafanyaje, hata ulize ulize, nataka watoto wangu na wenyewe waje polisi.
Mbunge.
Inakuwa maana kule atamkuta hayuko kazini kama vile ambavyo siku zote amezoea kumwona. Kwa hiyo anaweza kuzungumza naye kwa urahisi zaidi.
Kesho ni siku yenye baraka mno, yenye connection.
Yes, ni siku Yes, kwa hiyo ni siku yenye baraka.
Kwa hiyo unamwambia nini yule ambaye sasa hatahudhuria? Atakuwa amepishana na nini hapo?
Yeah, atakuwa amepishana gala mshahara. Yes, atakuwa amekosa pakubwa sana. Kwa sababu swala si tu kuona warembo, mwingine ana biashara yake, pengine alitaka watu wamtangazie. Kwa hiyo pale ndo mabalozi angewapata. Kwa hiyo kama nilivyosema, cha kwanza kabisa ni network. Hujakutana na ndugu zako, mvua hizi zimetukatisha, hatujaonana. Cha pili kuna haya maswala kwamba okay, kuna namna ungeweza kutangaza biashara yako. Kitu kingine ambacho kingeweza vile vile, mwingine alikuwa anatafuta wafanyakazi wa kumsaidia. Pale au alikuwa anatafuta, kwa mfano pale kuna wanafunzi wa vyuo vikuu, labda pengine alikuwa anataka watu wa kufanya internship, anasema nini ile majaribio ile. Angeweza kupata kwa hata kwa amepoteza, pengine angeendelea kukaa nyumbani anawaza hivi, Asili Yetu ningekutana naye, yani ningejisikia vizuri. Kumbe angekuja angemuona
Kule akamuona Asili Yetu live.
Live kabisa. Kwa hiyo nawasisitiza sana waweze kufika. Ni kitu kizuri, iwe ni kama Njombe ni familia moja, yani iwe ni siku ambayo nataka nikakutana na ndugu zangu kama vile tunavyofanya Yes, mwisho wa mwaka, Shughuli ya mwisho wa mwaka kwamba ndugu wanakutana.
Toko. Mwisho wa mwaka ule.
Sasa hii itakuwa ni tamasha la kukutanisha wanandugu, wanafamilia, tutabadilishana mawazo. Kutakuwa na mambo mengi.
Unatoka na kitu yani kama umeenda kanisani basi unatoka na Roho Mtakatifu umeshiba.
Umeshiba.
Ndio siku ya kesho sasa.
Yes, kwa hiyo yes, mtu akija kesho hataondoka na anamhakikishia jinsi atakavyoingia sivyo atakavyotoka.
Atatoka na furushi la connection.
Tofauti. Yes, atatoka na furushi.
Kesho ni furushi la connection. Tunazungumzia hivyo.
Watu wanaambiwaga toka nje, toka nje.
Na connection haziko ndani, usijifungie.
Jionyeshe. Haziko ndani. Mungu mwenyewe anasema just show up. Mungu aliwaambia wana wa Israeli wanataka kwenda kupigana vita, wanaogopa, akamwambia nyie kesho tokeni afu mkajipange. Tulieni, mimi nitafanya jambo. Kwa hiyo swala la kesho ni just show up. Wewe tokea tu.
Na mgeni rasmi unaweza ukatuibia siri ni nani?
Yes, actually hapo awali tulikuwa tumeweza kuzungumza na mkuu wa mkoa, akasema anaweza kutokana na ratiba zake zimekuwa ngumu, anaweza akasema labda akamwagiza mkuu wa wilaya na watu wengine, lakini mimi kitu ambacho naweza nikasema kesho kuna watu prominent na mashuhuri sana hapa Njombe.
Shukrani sana.
Kwa hiyo kutakuwa na line up ya mgeni rasmi na wageni rasmi.
Watakuwepo pale.
Sawa. Yes, yani event ya kesho.
Kesho kweli, sio kubaki nyumbani.
Yes, itakuwa Yes, kwa sababu kuna watu hapa naweza nikasema, na pia ni surprise actually. Wakija kesho watagundua ninavyosema kuna surprises tofauti tofauti. Yes, kwa kuna mtu anasema okay, kumbe. Yes, kwa hiyo kesho waweze kufika.
Shukrani sana. Mimi sina la ziada. Una kipi cha kumaliza nacho?
Ya, cha kumaliza nacho ni kwamba sisi watu wa nyanda za juu kusini, sisi watu hususan wa mkoa wa Njombe, Yes, tuna mengi ya kujivunia, tuna mengi ya kuyasema juu ya mkoa wetu.
Njombe.
Tuyafanye na tuyaonyeshe, na kesho watu wengi waweze kuhudhuria, na isiwe kesho tu, iwe ni utaratibu tumejiwekea kwamba baada ya miezi kadhaa sisi tunakutana. Yes, yani baada ya miezi kadhaa sisi tunakutana, tunarudishiana mrejesho kwamba nilikutana na Asili Yetu pale, kuna biashara yangu ilikuwa iendi, alinitangazia bwana pale, nilipata wateja wawili watatu. Yes. Kwa hiyo ndio naweza nikayasema.
Shukrani sana madam, umeeleweka vizuri sana na hakika tukio tunaliona limekaa kwenye mtazamo mzuri sana.
Shukrani.
Kwa hiyo wana Njombe jamani, wakaribia. Hatuna Yaani ndio kitu pekee ambacho siku ya kesho, afu uzuri zaidi ni weekend.
Ya.
Yeah, ni weekend, kwa hiyo usi ukasema mimi sijui nilikuwa kazini.
Na tumefunga mvua kwa jina la Yesu. Kesho
Kesho hakuna mvua kwa ajili ya jambo letu, ili watu wapate connection, maisha yaweze kusonga mbele zaidi. Shukrani sana Asili Yetu TV, na sisi tunakuahidi timu nzima tutakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kila tukio sisi tunalipata.
Asante sana.
Asante, tulikuwa na director, tumeweza kuzungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo mkazi wa Njombe, hakikisha siku ya kesho tunafika pale Agreement Hotel, mambo tayari yameshaiva. Mimi nikutakia kila la heri na maandalizi mema.